Tunamshukuru Muumba mbingu kwa nafasi ingine kama hii ya leo, ambayo ni nafasi ya kuweza kusongea mbele zake kumwabudu, kuweza kusongea mbele zake kwa kusikia neno lake. Tunawakaribisha tukiwashukuru sana wote ambao mmekuwa mkitufuatilia katika mtandao, nyote ambao mmekuwa mkishiriki neno la Mungu pamoja nasi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na tunashukuru Mungu kwa kanisa lake. Ningependa tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, asubuhi ya leo umeinuliwa, asubuhi ya leo umetukuka, maana wewe unajua mawazo ya mwanadamu, maana wewe ulimuumba mwanadamu akuabudu. Siku hii ambayo umeitenga tukapate kusikia kutoka kwako, tunayo shukurani, tunakupenda tukiamini ya kwamba mpango wako kwetu kama wanadamu, mpango wako kwetu kama taifa, mpango wako kwetu kama wanadamu ni mpango ulio mwema, ni mpango ambao umekamilika. Asante kwa neno lako ambao ni uhai, neno lako ni uzima. Pokea sifa asubuhi ya leo, maana kwa neno lako tunapata ushindi wetu, kwa neno lako tunapata uhai na uzima, kwa neno lako tunapata uponyaji, kwa neno lako tunakombolewa, kwa neno lako tunawekwa huru. Mungu mtakatifu, mchana wa leo tunajikabidhi mikononi mwako, ili Baba tuendapo kusikia kutoka kwako, Baba wa mbinguni, ukavunje kila nila na kila mipango yote iliyopotoka ya mwovu, ili Baba wanadamu ambao umewaweka katika ulimwengu huu Bwana, wakauone wokovu wako, wakauone ushindi wako. Jina lako litukuzwe. Mipango yote ya adui, ushawishi wote ambao ni wa adui, Mtakatifu Baba wa mbinguni, wacha ukapate kusambaratika siku ya leo. Twaomba nguvu zako Mwokozi zikapate kupata nafasi katika maisha ya kiumbe mwanadamu, ili Mungu wa mbinguni, tunaposikia neno lako, unaponena na mioyo yetu, Mungu wa mbinguni, tukabadilike na kuwa kiumbe ambacho Baba wa mbinguni unachokitafuta. Uinuliwe, uimidiwe, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Twamshukuru Mungu kwa kuwa kuanzia pale mwanzo alipoumba mbingu, akaumba vitu vyote, kunalo jambo ambalo alifanya ya kumuumba mwanadamu ama kiumbe mwanadamu. Na alipoumba kiumbe mwanadamu, alikiumba kwa mfano wake. Alikiumba na akakiweka ili kikapate kutawala, kikatawale wanyama, kikatawale ndege wa angani, kikatawale hata wanyama walio majini ama wanaoishi katika maji. Kwa hivyo hapa tunapoangalia tunaona Mungu akiwa Mungu mwenye mpango mkuu, mpango wa ajabu kwa ajili ya kiumbe mwanadamu.
Nini? Anaangalia aone kama mwanadamu anaendelea na kumfahamu, kama mwanadamu anaendelea na kutambua mpango wake ama mpangilio ambao Mungu aliweka ndani yake, kama anautambua. Tumebarikiwa kuwa na neno la Mungu pamoja nasi. Na kupitia kwa Roho Mtakatifu wa Mungu, Mungu hata nyakati za leo anainua watumishi wake, ama ameinua watu ambao wanamfahamu, watu ambao wanamtambua, watu ambao wanaenenda katika njia zake, wanaoweza sikia sauti yake na kuieneza ama kuhubiri, kupitisha ujumbe kwa wanadamu. Na kwenu nyinyi wasikilizaji na wote ambao tumekuwa tukishiriki neno la Mungu pamoja, siku hii ni siku ambayo Mungu imempendeza Mungu tukapate kumuelewa zaidi na tukapate kumjua zaidi. Chukua nafasi hii tuandamane pamoja. Chukua nafasi hii tukapate kusikiza ama kusikia sauti ya Mungu ama neno la Mungu siku ya leo. Maana ninajua ya kwamba mpango wa Mungu hauwezi badilishwa na mipango yetu. Ni kweli sisi kama wanadamu tunao mawazo, tunao ufahamu wa mambo, na ufahamu ulio bora tutapata kujua siku ya leo. Ufahamu ulio wa kweli Mungu atatufunulia siku ya leo. Na tunapopata ufahamu huu ulio wa kweli, ninakuhakikishia msikilizaji, ninawahakikishia ya kwamba Mungu wetu tutamwabudu, tutafanya jinsi anavyotaka tukafanye. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana. Tujifundishe kutoka kitabu cha Yohana kifungu cha 4. Yohana Mtakatifu kifungu cha 4. Neno la Bwana mstari wa kwanza unasema hivi: Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Mstari wa pili unasema, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Neno ama ujumbe Wa siku hii ni kwamba Mungu anafahamu ama Bwana anafahamu. Ufahamu wote, hata wanadamu wanaojigamba nao mara nyingine ni ufahamu wa kujua mambo. Na hapa ufahamu ambao Mungu anapenda tujifundishe kutoka kwake ni ufahamu wa kumjua. Ni vizuri kuwa na ufahamu. Ni vyema kuwa na ufahamu wa mambo. Mungu alipomuumba mwanadamu, kuna jambo moja ambalo alifanya la maana sana. Na hili jambo lilikuwa linamfanya Mungu awe karibu sana na mwanadamu, ama awe anamtembelea mwanadamu kila siku, mara kwa mara. Na mwanadamu hapo mbeleni alimfahamu Mungu kwa sababu moyo wake ulikuwa umejiweka katika kumwabudu Mungu. Maana Mungu anapenda tumwabudu. Wakati ukafika, mwanadamu akaanza kuasi, akaanza kuwa na mafikira yake, akaanza kujipangia mipango yake. Na pale mwanadamu alipowacha ule ufahamu wa Mungu, akaanza kujihusisha na ufahamu wa kimwanadamu, akaanza kupotoka, akaanza kuenda mbali na Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kwa kiumbe mwanadamu Mungu yu karibu. Mungu anatazama mwanadamu aliyemuumba, anamtazama na anampenda na anamjali. Tunapoangalia katika neno lake, tuelewe ya kwamba anatufahamu vyema. Na katika hiki kifungu ambacho tunajifundisha ndani yake, hapo tumeona jambo ambalo lilitendeka ama lilitukia, ya kwamba Yesu akawa anafanya wanafunzi, akawa anabatiza. Na neno la Mungu linasema ya kwamba wanafunzi, Yesu mwenyewe hakubatiza, lakini wanafunzi wake walikuwa wanafanya hili jambo. Kwa nini? Kwa kuwa alikuwa anawafundisha ama amewafundisha. Na kutoka pale Mungu akafahamu jambo lililotokana na watu ambao wanaitwa Mafarisayo. Na Mafarisayo ni wale watu ambao Wayahudi ambao wakati ule wa kale walikuwa wameingia katika undini ama kwa maneno mengine walikuwa wamejihusisha na belief ya mambo ya sheria wakati ule wa Musa. Na Mafarisayo kutoka wakati huo wakawa wako, na pia wakati wa Yesu Kristo walidhihirika sana. Mara nyingi walikuwa wanatumia ufahamu wa mambo ya sheria ambayo Musa alikuwa amefundisha akafundisha, na walikuwa wanazingatia yale mafundisho sana.
Kumchallenge, ama walikuwa mara nyingi wanataka kuonyesha ya Yesu ya kwamba wao wanajua kutii sheria, wanajua wana ufahamu wa mambo ambayo walifundishwa, na huu ufahamu walikuwa wanazingatia kuenenda katika ule ufahamu ambao walikuwa nao. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye ni yule jana, leo na hata milele. Mungu habadiliki kamwe. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu alipopata ujumbe huu akatoka Uyahudi akaenda zake Galilaya. Na neno linasema ya kwamba ilikuwa lazima apitie Samaria. Hii Samaria ni nini ambacho ni cha maana sana katika huu mji ambao alikuwa lazima apitie Samaria? Samaria ni mahali amba ni mji ambao ulikuwa unajulikana sana katika mambo ya kumwabudu Mungu. Ama nyakati zile, kwa upande ule ulikuwa ni mji ambao ulikuwa unajulikana vile watu walikuwa wanapenda kwenda kuabudu katika huo mji. Na ndipo tunawapata wale watu ambao tunawaita Wasamaria ama the Samaritans. Basi Yesu ikawa ya kwamba ni lazima apite katika ule mji. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa alipopita katika ule mji kunalo jambo lilitendeka. Na katika ule mji wa Samaria tunaona ya kwamba pale kuna mtu ambaye aling'ang'ana na Mungu ama aling'ang'ana na malaika wa Mungu na Mungu akambariki, ambaye alikuwa anaitwa Yakobo. Kwa hivyo hapa katika huo mji kunacho hata kisima ambacho Yakobo mwenyewe alikuwa wanachota maji pale, ama Yakobo aliwaachia watu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa kuwa katika kila jambo ambalo Mungu anafanya inakuwa na mwanzo na inakuwa na mpango ambao ni mpango umekamilika. Yesu akawa amechoka. Alipopita pale katika Samaria, alipofika katika mahali pale pa kile kisima, sababu ya uchovu wa safari, neno la Mungu linasema ya kwamba akaketi pale. Na alipokuwa pale kuna jambo lilitendeka. Mwanamke ambaye ni Msamaria akaja kuteka maji. Alipokuja pale kisimani kuteka maji, akapatana ama akampata mtu ambaye alikuwa ameketi pale. Mstari wa 7 unasema hivi: akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hatuchangamani na Wasamaria.
Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema ya kwamba ufahamu ni kitu cha maana. Huyu mwanamke kuna ufahamu ambao alikuwa anaufahamu, mambo ambayo alikuwa anayaelewa kuhusu Wayahudi, kuhusu Wasamaria. Wayahudi walikuwa na msimamo wa kwao, Wasamaria na wao walikuwa wanaufahamu ya kwamba hapo Yakobo aliwapa kisima, hapo watu wanamwabudu Mungu. Nao Wayahudi walikuwa wanaelewa ya kwamba kutoka Uyahudi wokovu unapatikana ama ushindi unapatikana. Na ikawa kunazo hizo tofauti za Wasamaria na Wayahudi. Mwanamke huyu akawa na huu ufahamu. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa Yesu ni Mungu. Yesu alipoketi pale kisimani, mwanamke alipokuja na akamuuliza ili akamwelezea juu ya ufahamu aliokuwa nao. Hapo tunaona naye Yesu akaanza kumjibu. Akamwambia mstari wa 10, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye na angalikupa maji yaliyo hai. Haleluya. Yesu akaanza kumfahamisha mwanamke jambo vile anavyotufahamisha siku za leo. Akaanza kumpa ufahamu wa kuelewa mambo. Na dunia yote, kama kunalo jambo la maana sana, ni walimwengu ama wanadamu wawe na ufahamu wa kumfahamu yeye anayefahamu mambo yote. Haleluya. Yesu akaanza kumfahamisha mwanamke, akamwambia, hangalijua karama ya Mungu na ni nani amuombaye maji. Mungu ananena nasi. Mungu anatufahamisha nguvu zake. Mungu anatufahamisha ushindi wetu kama mwanadamu. Maana kiumbe mwanadamu pasipo na Mungu ni kung'ang'ana, pasipo na Mungu ni kuteseka, pasipo na Mungu hakuna kuenda mbali. Maana ufahamu wote unaye Mungu. Sisi kama wanadamu unaweza pata ya kwamba una ufahamu wa mambo fulani na mtu mwingine ajui. Unao ufahamu wa jambo fulani na labda sijui. Lakini Mungu wa mbinguni anao ufahamu wa mambo yote. Anao ufahamu wa kiumbe, kila kiumbe chote. Akamwambia mwanamke, ungalijua ni nani. Naye mwanamke Msamaria akaendelea kumweleza ama kumfahamisha alichokuwa anajua. Akamuuliza Yesu, je, wewe ni mkuu ama ni mkubwa kuliko baba zetu ama Yakobo? Mwanamke akajaribu na akaendelea.
Yesu anachokielewa ama anachokijua ambacho pia kilikuwa ni ukweli. Ninamshukuru Mungu maana wakati ulikuwa umefika ili Mungu amfahamishe yule mwanamke ya kwamba ni Mungu anaufahamu, ya kwamba Mungu anajua hata mambo ambayo tunaweza sema ni ya sirini, ambayo hata hatuwezi taka mtu mwingine ayajue ama ayaelewe. Mstari wa 14, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yesu akaendelea na kumfahamisha mwanamke kuhusu uzima, kuhusu maji. Na siku ya leo wanadamu wengi wanao kiu ya mambo mengi ambayo yanakaa ni kama ndiyo suluhu ya maisha yao. Wanadamu wanao maisha ambayo pasipo na Mungu kuwasaidia, ufahamu wao hauwezi kuwakomboa. Umebarikiwa kuwa unasikia sauti hii, maana mwanamke alipoendelea na kuongea na Yesu, Yesu akaendelea na kumfahamisha na akamwambia ya kwamba atakapo ama kama angalijua na angalimuomba maji, yeye anayeongea na yeye angepata maji ambao ni ya uzima wa milele. Kila kiumbe, mwanadamu yeyote aishie, ni vyema kuelewa kabisa, ni vyema kutambua kabisa na kuwa na ufahamu wa kweli, maana pasipo na Mungu hata uishi miaka mingi, pasipo na kumtambua Mungu kwa karibu, hata ukae maisha ya aina gani, hakuna umilele, hakuna uzima pale. Ukifahamu ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba aishi miaka mingi, ama alimuumba aishi milele. Na dhambi ikawa imeingia ulimwenguni, dhambi ikawa imeingia duniani. Na hapo sasa ndipo inatufaa sisi wanadamu tuelewe ya kwamba ni vyema tumfahamu ambaye anafahamu mambo yote. Tukimfahamu anayefahamu yote, tutakuwa na ufahamu wa kweli. Tutakuwa na ufahamu wa mambo ya milele. Yesu akampa changamoto yule mwanamke ili amuonyeshe ya kwamba anao ufahamu wa mambo makuu. Akamwambia mwanamke, enenda ukalete mume wako. Nataka tuone vile Mungu ama Yesu alivyo na ufahamu mkuu ama ufahamu wa mambo yote. Alipokuwa anamuuliza haya, alikuwa na ufahamu. Singependa mtu yeyote awaye aweze ama afike kiwango.
Mungu hayajui. Maana mara nyingi watu wengi hufanya mambo yamesitirika, wameyaficha, wanafikiria Mungu hawaoni, wanafikiria Mungu hawajui. Siku ya leo penda uwe na ufahamu ya kwamba Mungu anakuelewa. Ukiwa unafanya mambo umejificha, ukiwa unafanya mambo ukiwa wazi, Mungu anakufahamu. Na kama kunayo dhambi, kama kunao uovu, Mungu anauelewa na anajua. Na ni vizuri tuelewe Mungu na tujue anataka nini kutoka kwetu. Tunapomfahamu Mungu, maana anatufahamu, basi tutakuwa na ushirika na tutakuwa tunaweza kumwabudu katika kweli na katika roho. Jambo ambalo ulimwengu wote, jambo ambalo nchi yetu tunayoipenda inavyoweza kusimama wima bila kuyumbayumba ni kwa njia ya kumfahamu Mungu, ni kwa njia ya kufahamu yeye aliye na ufahamu wote. Mwanamke akamwambia, sina bwana ama sina mume. Yesu akamwambia, umenena ukweli. Na hapo Yesu akaanza kueleza, akamwambia mwanamke, ulikuwa na wanaume 5 na hata yule uliye naye sasa si wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo jambo moja ninamshukuru Mungu ni kwamba Yesu aliponena na huyu mwanamke, mwanamke aliposema sina mume, Yesu akamwambia umenena kweli. Na hapa Yesu kwa ufahamu wake akamwelezea mwanamke jinsi amekuwa na watu ama wanaume kadha wa kadha watano, na pia akamwelezea yule uliye naye si wako. Jina la Bwana liinuliwe. Mwanamke jambo likamwingia, akatambua na huyu mtu ako na ufahamu. Maana ilikuwa kabisa ya kwamba huyu mwanamke Msamaria alikuwa na hawa wanaume na hakuwa amemfahamisha Yesu, lakini Yesu akamfahamisha kile alikuwa ako na ufahamu juu yake. Hapo mwanamke akaanza kupata ufahamu, akafahamu ya kwamba huyu hawezi kosa kuwa nabii, huyu hawezi kosa kuwa mtu ambaye anamjua Mungu ama ambaye ni Mungu. Mwanamke akamwambia, naona kuwa unabii. Na hapo mwanamke akaanza tena kueleza ama kumfahamisha kuhusu mambo ya kuabudu, kuhusu mambo ya kumwelewa Mungu. Maana tumesema ya kwamba pale Samaria ulikuwa ni mji ambao kulikuwa ni mahali pa kuabudia Mungu. Maana hata tunaona Yakobo akiweka hema pale kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Siku ya leo na ningependa na ninataka tujue ya kwamba Mungu wetu, kama kunalo jambo linampendeza, ni kuelewa kumwabudu, kujua Kumwabudu. Maana tunapomwabudu Mungu, tunapoelewa jinsi ya kumwabudu Mungu, tutamwabudu kwa njia ya roho. Tutamwabudu Mungu kwa njia ya kweli. Katika ulimwengu tunaishi, kunavyo vyama nyingi ambazo zina ufahamu kuhusu Mungu. Tunavyo vyama ama mikutano mingi inayokutana kwa ajili ya Mungu. Na hii mikutano, kuna wale wanamwabudu Mungu katika kweli. Kuna wale wanamwabudu Mungu kwa njia ambazo si za kweli. Na kama kuna jambo la maana na ufahamu ulio bora, ni kumfahamu ambaye anafahamu mambo yote. Siku hii ni siku kuu ambayo ningependa kila mmoja unayepata sauti hii ujue ya kwamba utakapokuwa na ufahamu wa Mungu, utakuwa na ufahamu ulio wa ushindi. Utakuwa na ufahamu ambao hakuna jambo litakuwa zito, litakuwa ngumu kwako. Yule mwanamke akasema ama akawa na ule ufahamu ya kwamba huyu ni nabii. Alipoendelea kuelewa ama kumtambua huyu Yesu, jambo likafanyika. Kunao wale wanafunzi ambao walikuwa wametoka kwenda kutafuta chakula, wakarudi. Na jambo moja la maana ni kwamba huyu mwanamke kuna ufahamu alioupata, na ufahamu huu alioupata alipata kuelewa ya kwamba Mungu ni roho, na alipata kuelewa ya kwamba mwanadamu inampasa kumwabudu Mungu katika kweli na katika roho. Mungu atusaidie. Mungu alisaidie wanadamu wote ambao wafanyao ibada zao, wote ambao wana ufahamu wa kumjua Mungu, ili tusimwabudu Mungu kwa njia isiyofaa. Wewe peke yako pale nyumbani, wewe peke yako pale kazini, wewe peke yako, na hata wakati tumepatana pamoja ama tumekusanyika pamoja, ni vizuri tumfahamu Mungu, maana anafahamu yote. Neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo, wakati ule mwanadamu, kiumbe mwanadamu kiliasi, kikachukua ufahamu mwingine kando na ule Mungu alikuwa amemfahamisha mwanadamu. Mwanadamu alijipata juhuchi, na Mungu alikuwa anajajua haya yote kwa sababu alikuwa amemfahamisha mwanadamu asile matunda ya mti wakati. Neno la Mungu na Mungu wa mbinguni yu wazi na yu ako na ufahamu wote. Mwanadamu alipojipata yuuchi, alianza kujificha. Na Mungu kwa sababu alikuwa anajua, akaja kwenye bustani na akamwita mwanadamu Adamu, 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 uko wapi? Mungu alikuwa anawaona. Mungu alikuwa anafahamu wako wapi. Si ati walikuwa wamejificha mahali Mungu hawezi kuwaona. Mungu alijua ni nini wametenda. Vile siku ya leo anajua matendo tunayoyatenda. Mungu anafahamu vile tunavyoishi. Anafahamu upendo wetu kwake. Anafahamu vile watu wamejawa na unafiki. Anafahamu vile kiumbe mwanadamu kimejawa na uovu. Na njia peke yake ya kupata ukombozi, njia peke yake ya kupata ushindi ni kumfahamu Mungu, ya kwamba hauwezi jificha mbele za Mungu. Kufahamu ya kwamba huwezi kuwa na siri yoyote iliyositirika mbele za Mungu. Mungu anaelewa moyo wako, Mungu anaelewa moyo wangu, Mungu anaelewa moyo wa mwanadamu yoyote yule. Inatupasa tufanye nini? Inatupasa tuwe na ule ufahamu wa Mungu. Ni nini anachofahamu kutuhusu na ni nini anachotaka sisi kama wanadamu tufanye. Ikawa jambo hili limefunuliwa kwa yule mwanamke Msamaria. Haleluya. Yesu akaendelea na akamwambia, huyu mtu ama huyu unayeongea naye ndiye Kristo. Haleluya. Yesu akajifunua. Yesu akamwelezea. Maana mwanamke alifahamu, huyu ndiye Kristo ambaye tuliahidiwa. Kwa hivyo alipopata huo ufahamu, Yesu akajua umekuwa na ufahamu wa sawasawa. Ndivyo akamwambia Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Haleluya. Ukipata ufahamu wa Mungu, Mungu anaanza kusema nawe. Unapomfahamu Mungu, unapoelewa Mungu anakufahamu, na wewe unachukua hatua, unamfahamu huyo Mungu, anajifunua kwako, anajifahamisha kwako, na unamjua kabisa. Neno la Bwana ama jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke alipofahamu hayo, ninashukuru Mungu kwa kuwa kunalo tendo la maana ambalo alilitenda. Wanafunzi waliporudi, mwanamke ndani yake akasema, ufahamu huu kweli ndio wa kweli, na ufahamu huu ndio ningependa hata kuwafahamisha wengine. Mwanamke akafanya jambo la busara, akachukua hatua, akawacha mtungi, akawacha Yesu na akaenda mjini kuwaambia watu, kujeni muone. Jina la Bwana libarikiwe. Tusikome katika kumfahamu Mungu. Tusikome katika kumjua Mungu. Ni vizuri unapopata ufahamu wa Mungu utoke uelezee wengine, uwafahamishe wengine juu ya anaye tufahamu, naye ni Mungu wa mbinguni. Watu wanahangaika, watu wanateseka, na sina haya kusema, wengi ni kwa sababu ya kukosa ufahamu wa Mungu. Maana Mungu anasema, niiteni nami nitaitika, nitafuteni. Na unapomtafuta Mungu unamuona. Ni vizuri kuwa na ufahamu ya kwamba Mungu anatufahamu. Hakuna njia yoyote ya kupata ushindi kiumbe mwanadamu unayesikia. Hakuna Kumfahamu Mungu ni kujua ya kwamba Mungu anatufahamu na tuweke mambo yetu wazi mbele za Mungu. Umesikia hii neno, nataka nikupatie tumaini ya kwamba wakati ule unapopata ufahamu wa Mungu, Mungu anajifunua kwako. Yeye ni mwingi wa upendo, anatupenda jinsi tulivyo. Ona vile huyu mwanamke Msamaria alikuwa na tabia ilivyo. Yaani alikuwa anabadilisha wanaume kumbadilisha. Na mtu wa kubadilisha badilisha wanaume sio mtu tunayeweza sema ya kwamba ako na ufahamu wa sawa sawa ama njia zake zinapendeza. Lakini hapa ninamshukuru Mungu kwa sababu Yesu mwenyewe yeye alikuja kutafuta na kuokoa kilichokuwa kimepotea. Unaweza kuwa umepotea katika ufahamu wako na unaona yale mambo unayoyafanya ndiyo yanafaa, naona yale mambo unafanya ndiyo ya kweli, na watu wengine kwa ajili ya kuweka tumaini lao katika ufahamu wao wamejikwaa, wamejipata katika shida nyingi. Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu anakuja kwako siku ya leo, anakuambia umfahamu, anakuambia ako na ufahamu wa mambo yote. Hivyo ni vizuri uchukue nafasi tunapoenda kuomba, umwamini huyu Mungu na uweke moyo wako wazi mbele zake, maana umetambua, maana umejua ya kwamba Mungu ana ufahamu wa mambo yote. Jina la Bwana ni ngome iliyo imara. Jina la Yesu ni ngome iliyo imara. Ukiwa ndani ya Yesu uko na uzima wa milele. Ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya huyu ambaye anafahamu mambo yote, maisha yako ni maisha ya ushindi. Maisha yako yana uzima. Maisha yako yana uzima wa milele. Ningependa tukaombe. Ningependa ujue ya kwamba Mungu anabadilisha maisha yako. Mungu, jinsi unavyojitolea kumfahamu, vivyo hivyo ndivyo atakavyojifunua kwako. Na bila shaka siku ya leo ninamshukuru Mungu maana naona akijifahamisha katika maisha yako. Unapochukua hatua kumfahamisha mambo yote ambayo unafanya, hata unayoyafanya katika siri. Tuombe. Na kama sauti hii imekufikia na umetambua ya kwamba haujakuwa na ufahamu wa kweli ama umekuwa na ufahamu usio wa milele, ni vizuri kukiri mbele za huyu Mungu. Maana unapokiri mbele za Mungu unaanza kumfahamu, na bila shaka utamfahamu. Omba haya maombi nyuma pamoja nami. Baba wa mbinguni, ninakushukuru mchana wa leo. Una ufahamu wa mambo yote. Unanifahamu Mungu wa mbinguni. Unafahamu kila jambo hata lililofichwa. Baba wa mbinguni, nisaidie kukujua, nisaidie kukufahamu. Siku ya leo nimesikia sauti yako, naamua ndani ya moyo wangu kukufahamu wewe unayefahamu mambo yote.
Siku ya leo ninakiri wokovu wako, ninakiri uzima unaotoka kwako. Siku ya leo okoa maisha yangu. Siku ya leo ninamkataa shetani na mafundisho yake. Ninakataa uovu wote. Nimeamua ndani ya moyo wangu kukufuata wewe uliye juu mbinguni. Asante Mwokozi, asante Mfalme mwema, kwa kuwa unanifahamu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunipenda. Asante Yesu kwa kunifahamisha wema wako. Nimeamua siku ya leo kukufuata. Nimeamua siku ya leo kuendelea ndani yako. Nisaidie, niongoze. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Ningependa tuombe pamoja. Baba Mtakatifu, Baba Mungu ishiye milele, watu wako wamesikia sauti yako. Siku ya leo tunaomba Mwenyezi Mungu ukatusaidie katika ulimwengu huu. Katika dunia hii tunayoishi, tunaishi kwa muda. Watu wengi wamejikwaa, watu wengi wameteseka, watu wengi wamehangaika kwa sababu ya kutofahamu ya kwamba Mungu wewe unayafahamu mambo yote. Mfalme mkuu, tupe leo kukufahamu. Tupe leo kusijua njia zako. Tupe leo kujua kukuabudu. Maana Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu mponyaji. Wewe ni Mungu unayeokoa. Wewe ni Mungu unayebariki. Wewe ni Mungu ambaye unainua. Siku ya leo tumekujua, tumekutambua. Siku ya leo tumeamua ili tukakuishie. Bwana wa mabwana, tusaidie wote. Saidia msikilizaji, saidia kila yeyote ambaye amepata neno la siku ya leo, ili Mungu wa mbinguni tukaishi katika ufahamu wako. Tusaidie hata kueneza neno lako ambalo ni neno la uzima, ambalo ni neno la tumaini. Jina lako libarikiwe Bwana wa mabwana. Jina lako liinuliwe Bwana Mungu mkuu, kwa maana unaenda kutusaidia wote, kwa maana unaenda kutushindania katika ulimwengu huu. Maana Mungu wa mbinguni, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali ni kwa neno linalotoka kinywani mwako. Na kila neno, mara neno lako linapotufikia, Baba wa mbinguni, huu ni uzima, ni maisha ya milele ambayo umeyaweka kwa ajili yetu. Tunakuabudu, tunakushukuru. Saidia kila mmoja, tushike mkono Bwana wa mabwana, tupiganie, tushindanie, hata katika hali ambayo inatawala, imezunguka katika ulimwengu na imetawala hata nchi zingine, kupata ya kwamba hata kuna mipango ambayo imewekwa kwa ajili ya mambo ya ibada. Mungu wa mbinguni, wewe unao ufahamu wote, ufahamu wa ushindi, ufahamu wa uponyaji. Mungu ishie milele, tunakuomba siku ya leo ukatusaidie kama nchi ya Kenya, ukasaidie ulimwengu wote, ukasaidie wanaokuabudu, walio na ufahamu wako, kujua ya kwamba unatafuta wanaokuabudu katika kweli na katika roho. Samea watu wako, tusamee ambao tumekuwa tukifanya ibada ambazo ni kinyume, ambazo Mungu wa mbinguni sio katika kweli ya neno lako. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, nikiomba ya kwamba Mungu uishie milele, maana wakati umefika Ambao waabudio lazima wakuabudu katika kweli na katika roho. Naomba ukatusaidie kama kanisa lako ili tukaweze kukuabudu katika kweli yako na katika roho wako mtakatifu. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Asante kwa neno lako, asante kwa kuwa upo pamoja nasi, na utaendelea na kututendea makuu, utaendelea na kututendea mema. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina takatifu la Yesu Kristo twaomba na kuamini, amen.